Hello guys, call me Burudi Elvis ama ukipenda Elvis Nyama Ndogo. Leo hii nimejumuika na mkulima Isaac ambaye anapanda passion fruits. Kuna wale wanajiuliza these passion fruits mtu anaweza panda. Kwa local language mtu atasema matunda kanyora hamfutsaka. Leo hii nimejumuika naye, anataka atuambie umuhimu wa matunda na nini kilimchangia yeye kuanza kupanda matunda. Karibuni.
Majina mimi naitwa Isaac Wachiya kutoka kijiji cha Kimang'eti, Mahuyu area. Mwanzo mimi nilikuwa mfanyakazi wa hoteli. Nafanya kazi ya hoteli karibu miaka 14 from 1989 2004. Bali na hayo, kutoka wakati nilitoka hiyo kazi mwaka wa 2004, nilirudi nyumbani nikaona tu nianza mambo ya ukulima. Nilikuwa nikilima miwa, mahindi na maharagwe. Ilifika mahali, wakati ya COVID, nikaona tu kukaa nyumbani biashara imeharibika. Nilikuwa nafanya kazi ya mbao, ikawa mambo ya mbao imesimama. Sasa ikabidi ndio kukaa kwa shamba. Nikafikiria, nilikuwa nafanya kazi ya hoteli huko Nakuru. Kuna mzungu mmoja rafiki yangu alikuwa huko Naivasha, nilikuwa naenda kwa shamba yake, alikuwa ana deal na mambo ya horticulture. Alikuwa anapanda vitu mingi, mboga, cabbage, sukuma, mahindi. Sasa nilirudi nikafikiria mambo ya passion fruit. Nilikuwa nikienda kwa shamba yake napata akipanda passion fruit. Nikauliza mkulima yule mwenye alikuwa anamsimamia kwa hiyo shamba, akanielezea vile alikuwa anafanyanga. Nilifikiria kitu, ndiposa nikaona nianze kufanya kwa shamba yangu. Kwa saa hii nimefanya hii ni mara ya pili. Last time nilipanda na nikatafuta soko, nikapata soko Kakamega. Kuna mama alikuwa anakujanga anunua hizo passion kwa kilo shilingi 120. Mwaka huu hizi zenye ziko nyuma yangu, nilitafuta mtu mwenye ako nazo kwa nursery na niliweza kupata miche kama 500. Nikalima height bed. Ukiangalia hapo chini kuna height bed, nikalima. Nilikuwa napanda kutoka kwa miti moja hadi kwa ingine, nilikuwa napanda 1 meter, zingine 1 meter, zingine 2 meters. After kupanda zilikaa kamaliza mwezi moja, nikapalilia, nikaweka DAP. Vile niliweka DAP, baada ya mwezi ingine moja nikaspray, kuna Iscro vegetative nikapuliza, alafu nikaweka booster kidogo. Mvua ikinyesha mingi sana na boost na spray Ridomil. Hiyo Ridomil inasaidia kukiwa na baridi haiwezi kukunja kunja hiyo matawi. Alafu unajua huku kwetu kuna choto kidogo, unakutanga kuna watutu wanakuja hapo juu. Basi nikaenda kwa Agrovet wakanipea dawa ingine ya kuspray hizo watutu. Sasa saa hizi haya matunda ilikuwa imefika wakati inataka kuanza kufanya flowering na kukawa na jua kali kidogo. Kwa hiyo muda imerudisha nyuma kidogo, hiyo flowering ilirudi ikakufa ikaanguka chini. Sasa ile ilianguka chini, mvua vile imerudi, naona sasa tena imeanza kufanya flowering na ikitoa suckers mingi, naona inatoa suckers mingi. Sasa kuisaidia, tunafanyanga kitu inaitwa artificial trees. Unasimamisha miti, unaweka fitos kando kando, alafu unafunga waya, alafu hiyo matunda ikienda juu ndio nachukuanga fito naweka juu, nikiweka juu, alafu hizo matunda zinaanza kutambaa juu ya hiyo miti. Vile zinatambaa hivyo inanipea nafasi wakati ya kuvuna, natembeanga tu hapa chini, hata ukiona hii yenye nimeshika kwa mkono imeanguka tu yenyewe. Sasa natembeanga nikiziokota zikiwa hii papo. Wakati nilikuwa nafanya kwa hoteli, passion fruit was the most expensive juice in the hotel. In fact, Saa hii tangu niwache hiyo kazi ni miaka kama 20 imepita, lakini wakati huo niliwacha hiyo kazi 2004, a glass of passion fruit ilikuwa inatoka shilingi 150. So vile nilikuwa nasema unatembea tu huko ndani ukiokota, alafu kuna customer wanakujanga. Mimi mwenyewe hata nawezanga kutengeneza juice. Unaweza tu locally tu unachukua unafinya, unatoa hizo mbegu zake ndani, unaweka kwa chaki, unakoroga, unaongeza kasukari kidogo, alafu ukisieve unapeleka tu, nikipeleka mahali unaweka kwa fridge. Naenda natoa huko tu nakuja nakula na kunywa na familia yangu. Passion fruit iko rahisi kidogo. Ndio niko na matunda zingine kama ukiangalia hapo kando, ona kuna mango na kuna orange, na hizo nilipanda mbele ya hizi passion, lakini bado hazijaweka. Lakini passion zinakuanga zinachukua muda kidogo, zikichukua kitu kama 3 months unakuta zimeanza kuweka, lakini hizi zimemaliza 3 years bado hazijaanza kuweka. Alafu ukiangalia huko nyuma yangu niko na popo. Popo nimepanda karibu 50 of them, lakini bado hazijaanza kuweka. Na tena unajua hiyo ni matunda, ni mzuri sana kwa wale watu. Ukienda kwa hoteli wale wanakula wakitaka kukula breakfast, unakutanga wana apply fruits kwanza, ndio baadaye wanafanya nini. Alafu mimi mwenyewe hata saa hii bado nime maintain hiyo skills zangu za hotel industry, huwa nafanya catering. So hata hizi passion fruit nikiitwa mahali executive service naendanga nazo, either nitengeneza juice ama zenyewe tu zikiwa whole hivi nikiserve wageni wakati wa matunda wanasikia vizuri. Alafu hizo popo tena ikiwa imeiva vizuri, kuna chakula fulani, nyama fulani tunatengenezanga inakuwa skewered kwa kijiti. Ukitengeneza umarinate alafu uweke hiyo popo, hiyo nyama inakuwa soft. Hata ukichoma saa hii asubuhi itafika jioni kama bado iko warm. So saa zingine nikiwa na hiyo shughuli nikitafuta hizo popo huwa sizipatangi. So niliona mwenyewe niweka kwa farm, naweza kuwa nikitoa kidogo kidogo nikienda kufanyia hiyo shughuli. Umuhimu wake kama nimepanda, it's a cash crop whereby inaweza kuwa napatanga pesa kwa wiki. Yaani kwa wiki na expect kupata kitu kama shilingi 4,000 kwa sababu after 2 days nakuanga na harvest kama 10 kilos. 10 kilos ukimultiply by 120 utakuta nimepata kitu kama 2400. Alafu umuhimu wake kama mimi sasa mti hoteli nikiwa nazo, nikienda mahali watu wakiona kweli kuna watu hii passion fruit huku Western sio rahisi watu kupanda. So mtu akipata hii kitu iko huku mpaka anaulizia anasema, na hii kitu umetoa wapi? Namwambia nimetoa kwa shamba yangu, na kweli unakuta watu wanakuja, so inakuwa very much demonstrative. Alafu at the same time iko na juice mzuri, very tasty. Ukitengeneza juice tu vile iko natural hivi, nikitengeneza juice yake na nipee mtu, hata kama ni mgeni amenitembelea, nampee glass moja, anasikia vizuri sana. Upande wa health, it's very much nutrition. Ukikunywa kwa mwili unakuta uko sawa, ni kama vile unakunywanga maji. Ukikunywa maji unasikia uko sawa. So hata juice hii upande wa health iko na vitamini yake, so unasikia ukiwa mzuri kabisa. Kwa vile hata mimi ninajua mambo na chakula, fruits and vegetable inapeanga mtu vitamin ya hali ya juu, si kama hizi vyakula zingine. Fruit na vegetable inapea mtu nutrient, inakuwa na nutrient mzuri kwa mwili ya binadamu. Challenges zenye huwa napitia ni kwamba wakati zimefika sasa, zimeanza kuweka vile unaona hii iko hivi. Nimejaribu kuweka fence, lakini sasa security wise unakuta inanisumbua. Unakuta ndege wako ndani, ndege sijui vile unaweza kumlinda, anaharibu. Hata watoto, hata kama si wangu, watoto wa majirani unakuta wanatokezea huku. Mimi nikiwa huko nyumbani ama nimeenda shughuli, utakuta watoto hapo ndani wanakuja wanaanza kuchuna. So wakati ya kuharvest, kama hata nikijua kwa wiki moja natakana nitoa kama kilo 20, utakuta hizo kilo zimereduce, utakuta ninapata kama 12, kwa sababu sasa watu wanaharibu. Ama saa ingine mvua inaweza kuja, mvua ikinyesha, mvua inaweza kuja ya mawe. Kuna wakati ingine zenye nilipata msimu uliopita, mvua ilikuja ya mawe kama zimeweka, Ikasinyeshea. Wakati zilinyeshewa, unakuta sasa wakati inataka kukua, upande moja inakuwa ngumu. Ambapo sasa ukienda ukitaka kutoa hiyo juice, huwezi toa hiyo juice vizuri. Mambo na ukulima iko na pesa.
Panda.
Na iwezi kutaka capital mingi. Kama hii yangu micha moja nilikuwa nanunulia shilingi 10. So ukinunua hata za 100 bob. Hizi passion za 100 bob, unatoa hizo mbegu, unaosha, ukishaosha unaweka mahali penye unajua watoto hawatakusumbua. Zikimea na upande hii, bila nilisema inaweza kuwa inakupea pesa. After 2 days utapata shilingi kama 2,000. After 2 days unapata shilingi kama 2,000. So na encourage vijana, ndio unaweza kuwa umeenda hata college, lakini badala ya kukaa bure kwa sababu unataka mswaki ya meno, unataka na ukule, unataka na kadi ya kuweka kwa simu. Ukiingia kwa hizi vitu ndogo ndogo kama hizi passion fruit haina gharama mingi, unaweza kuwa ukipata pesa na hiyo pesa inaweza kusaidia.
Umesikia venye mkulima Isaac ameelezea. Huyu ni mkulima tu ambaye anapatikana Malava. Amepanda popo, ako na tree nursery, ako na avocado, ako na mihogo, lakini si ile yenye inaua watu. Karibuni. Maybe kabla tumalizie, nini ilikupa changamoto ndio ukaanza upanzi wa matunda?
Yenye ilifanya nikaanza hii mradi, nilitafuta mbinu ya kupata pesa ya, yaani pesa kidogo kidogo ya haraka. Nikitaka shilingi 100 nitapata siku hiyo, nikitaka shilingi 200 nitapata siku hiyo. Sasa ndio ilifanya. Alafu tena it's very tasty. Ile ukiniona hivi ndio kwa familia yetu nimesaliwa nyuma, so niko na wachukuu, so wakikuja kunitembelea nikienda nitoe moja niwapee, wanafurahia sana. Lakini ya kukaa inatamba kutamba.
Guys, mmesikia ukiwa pale nje una watch. These are purple passion fruits. Na konazo hapa ametuambia over 500. I'll spend only 5,000. At the end of the week anakuambia package ni 120. So an estimate of 2 weeks and sharp ingiza zake 4,200. Vijana uko hapo nje, mzazi uko pale nje, kijana umesoma umeingia university hakuna do, pesa iko kwa ukulima. Kidogo kidogo jaza kibaba. Tembelea mkulima Isaac Wachiya, atakupa wasia. And remember, kama bado hujasubscribe to my YouTube channel, fika pale, let's support each other. Now if you have your and if you would like to share your story with us, be free, contact us. Thank you guys.